Wengi hudhania kuwa wadau wenye pesa na wenye umaarufu ndio wenye ujuzi na uwezo wa kufanya uzinduzi wa baadhi ya mambo ya kushangaza, lakini leo hii tunaelewa ukweli wa mambo.
Mzaji wetu huku ni pana Bahati Nakuru na kufahamisha this home of innovation SKFM 94.5 na kuambia tuko live loud and clear, na pahali popote ulipo unaweza kutuitisha namba wimbo wowote ama kutumia ujumbe kwa nambari ya rafa ambayo ni 0706 1831 18. The home of innovation huku ni SKFM.
Samuel Kamau ni mvulana wa umri wa miaka 17 kutoka kijiji cha Karunga, kaunti ndogo ya Bahati, na ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St John's Bahati. Na licha ya umri wake na kiwango chake cha elimu, Samuel aliweza kuzindua mawimbi ya redio yenye masafa ya wastani kama anavyosimulia.
Kwa majina yangu naitwa Sami Kamau Mwangi. Huku ni upande wa Bahati, Nakuru Bahati, yes, Nakuru North, na huku hapa hivi tuko kwa SKFM. That's my studio. I'm a student in Form 3, St John's, Bahati. Huko niko nasomea for now I'm in Form 3, now I'm going to in Form 4. Yeah. Oh, nilijua niko na talanta when I was in class 2 and 3. Hapo ndipo nilianza kugundua niko na other than masomo, nikaanza maybe juu nilianzia, nakumbuka nikianzia na kisiagi ya mchanga kiasi tu, ina separate mchanga iko na mashimo tatu. Hapo ndipo nilianza. Ufumbuzi wa redio nilikuja nao wakati I was very curious to know how radio waves work. Nilikuwa naenda kwa beshte yangu na anajaribu kunisaidia ile sana, ile sasa kusaidiana. I was very curious, ile curiosity na ile kutaka kujua what's happening. Then nilikuwa nimetamani tena kutransmit waves, kutransmit ile sound wave. Nilikuwa then nataka nijue vile huwa zina work. Hapo then nikam na my own theories law, nikaendelea nikaingia MW. Mbeleni sikuwa na FM. FM ilikam kama 3 weeks ago. Yeah, 3 weeks ago ndo niligundua FM, but niliishi na MW. MW nimeishi nayo nikijaribu hata nikijaribu then ingia kwa TV vitu kama hizo, but saa hapo hivyo on the process ndo ikaingia kwa nini, ikaingia kwa radio, but on the process maybe sasa tunaenda hadi kwa TV. Yeah.
Kando na uzinduzi wa masafa ya redio, Samuel ameweza kuunda mlango ambao unatumia neno siri kufunga na kufungua.
Then natumia calculator kufunga. Nime choose log na power 10 power sana tap, mlango najifunga. So studio iko safe. Sasa kufungua najifungua.
Akiwa ni chanzo cha furaha katika familia yake, wazazi wake wanaelezea safari yao na Samuel ambaye wanajivunia kazi yake.
Kwa majina yangu naitwa Juzo Erimo Mwangi. Mimi ni mkaaji hapa Bahati. Mimi ndio mamake SKFM. Ya, huwa tukimuita hivyo kwa vile amegundua, lakini mbeleni alikuwa akitusumbua kwa sababu alianza kama yeye ni mchanga. Kama ningekuta tu redio imeharibika, ni viboko ningejua ni yeye. Sasa tu ni ile kumwombea Mola, Mola amsaidie ndio avume.
Mimi majina yangu naitwa Mili Wangui. Mimi ni jirani wa Kamau, tunakaa karibu tu na yeye. Na tunaona yeye ni mtoto mzuri. Na hata redio tunasikia hiyo yake. Niko na mahali mimi nakaa hapa nje. Nasikia Kamau akizungumza sana, akanisalamia huko na nikafurahi sana.
Mi lengo langu ni to become a radio engineer. Also a presenter, maybe a radio presenter ama TV presenter naweza penda kuwa. Then mtu anapenda kunisaidia ni ile simu, hata akinisaidia anasaidia hadi community. Juu nasikia kama hivi ni tabu vijana kuja hapa piga kelele hapa. Si hata tu niseme ni kelele, lakini wanakuja tu wanashinda hapa ndani mchana mzima, but unasiwalipi, but ni ile najaribu instead na nachukua time yao instead uende kwa jini drugs nini videos. Mimi kwa vijana wenye wananiangalia kwa TV naambia tu waache tu miadalati, kama vile Sivo Simple Boy alisema, vijana waache miadalati na instead wanaweza come up with new things ambazo zinaweza help.
Naam, akili ni nywele na zake Samuel zimemuonyesha kufumbua stesheni ya redio ambayo inajulikana kwa jina SKFM na kwa sasa inashika katika mita bendi ya 94.5, kilomita 1 kutoka kwa boma lao. Na hivi anaelezea kwamba licha ya changamoto zake ambazo anakumbana nazo bado anazidi kusonga mbele. Nikiripotia runinga TV47 kutoka Karunga, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.